Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na meneja wa uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo hapa mjini Babati. Takwenda kuzungumza naye aniambie tu ni namna gani ambavyo walipokea taarifa ya kwamba mchezo wa nusu fainali ya michuano ya FA itachezeka hapa ni Simba dhidi ya Singida Black Stars. Kama meneja amekabidhiwa jukumu la kulinda uwanja huu na kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa sawia. Nataka kuzungumza naye hapa ni Jackson Mwenda, lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye nikupe tu habari njema kwamba maisha ni mepesi sana ukiwa na PMBet, maisha ni rahisi mno ukiwa na PMBet. Nenda sasa kaweke mkeka wako pale kupitia Super Sport ambayo inapatikana hapo PMBet. Huko kuna gari ambazo zinatoka Toyota IST, lakini pia kuna pesa taslimu ambazo zinatoka. Nenda kajisajili kupitia www.pmbet.co.tz. Meneja Jackson, habari yako?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko sawa.
Bwana, ukifika hapa Babati kwanza hali ya hewa lazima kwanza ikushangaze. Kuna kaubaridi fulani hivi. Mmeizoeaje hii hali?
Of course ni hali ambayo ipo huku wakati wote. Tuna joto sana wala baridi sio kali sana.
Kidogo kwanza hivi meneja.
Yeah, kwa hiyo ni hali ambayo tuko nayo wakati wote tunacheza nayo tu.
Nyie mmeshaizoea, imekuwa ni kawaida hii.
Kabisa tushaizoea.
Kwa tukiwapeleka kule nchi nyingine zenye baridi mnaishi fresh tu.
Yeah. Kwa sababu Babati bwana ni mji fulani hivi una baridi baridi, kiubaridi kwa mbali, ya joto sio kali sana kama Dar es Salaam.
Hakuna matata.
Kwa hiyo tuna enjoy.
Hivi hapa Babati mmebarikiwa vitu gani? Yaani vitu gani ambavyo mnajivunia mgeni anapokuja hapa Babati?
Kwa mji wa Babati kwanza ni ukiachana mji wa Babati lakini mkoa mzima wa Manyara tuna madini ya Tanzanite.
Ya Tanzanite.
Yes, ambayo tunatamba nayo hayapatikani kokote kule zaidi ya mkoani kwetu, mkoani Manyara. Lakini pia tumebarikiwa na mlima wetu pale unaouona mlima Kwaraa.
Nauona.
Ni moja ya vivutio.
Ule ndo Kwaraa wenyewe ule.
Yes, huo ndo mlima Kwaraa. Yeah, ni moja ya vivutio ambavyo tuko navyo, lakini pia tuna ziwa Babati.
Ndio.
Yeah, ni vitu ambavyo tunavipigia sana promo kuhakikisha wawekezaji wanakuja kuwekeza katika mji wetu wa Babati. Lakini pia kama unavyoona tuna uwanja mzuri na vitu vingine vingi ambavyo tumeweza kubarikiwa navyo hapa mjini Babati.
Basi meneja, nimechelewa tu kukutana na wewe, ilibidi unizungushe kwenye maeneo yote hayo.
Next time, karibu sana.
Wakati mwingine.
Yeah.
Sawa, meneja, tupo hapa ndani ya dimba la Tanzanite Kwaraa. Nataka kufahamu, huu ni uwanja ambao unamilikiwa na halmashauri, lakini wewe pia umepewa jukumu la kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa kwenye uwanja huu. Changamoto zikoje unapopewa dhamana ama jukumu kubwa kama hili la kusimamia uwanja?
Ya, changamoto ziko nyingi, unavyojua katika kila kazi ambayo unakuwepo lazima utakutana na changamoto. Lakini changamoto ambazo tunakutana nazo sisi huwa tuna au mimi binafsi huwa nazigeuza kuwa kama ni fursa. Kwa hiyo nahakikisha kupitia zile changamoto naweza kutengeneza kitu ambacho ni bora zaidi kuhakikisha kile kitu ambacho nimekabidhiwa basi kiende katika mstari ambao unatakiwa. Na ndio maana hata leo hii umesimama hapa unaona kutokana na changamoto zote za nyuma ambazo tunapitana nazo, lakini uwanja umesimama, kila kitu kiko vizuri.
Kiko vizuri.
Yeah.
Na miongoni mwa uwanja ambao uko mkoani na unapewa sifa nyingi sana kutokana na matunzo, ubora wa nyasi hizi ambazo ziko hapa, pichi imetulia kweli kweli. Licha ya kwamba mvua zinanyesha, lakini ni uwanja ambao unastahimili, unaweza kucheza hata kama mvua imetoka kunyesha. Lakini pia nikiangalia majukwaa hapa yanapendeza, waandishi wanahakikishiwa na kama mazingira mazuri. Meneja, mmefanikiwa vipi kuweza kutunza uwanja huu?
Yeah, of course kutunza uwanja kunahitaji commitment kubwa sana kwa sababu ni moja ya kitu ambacho kinamhitaji mtu aweze kujitoa sana. Sisi kama halmashauri ya mji wa Babati, lakini mimi kama meneja ambaye nimepewa jukumu la kusimamia uwanja huu, najitahidi katika kila hali kuhakikisha naweza kutengeneza kitu ambacho ni bora zaidi. Ukiangalia kwenye kutengeneza pitch, of course, inahitaji uwe na watu ambao wanajitoa wakati wote. Ungekuja siku tatu nyuma ungenikuta mimi hapa nakula buti, gun buti, na mwagilia mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe, lakini pia na watu ambao nashirikiana nao.
Unaingia mwenyewe.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye niko front kuhakikisha kile kitu ambacho nakihitaji kiwe standard, lazima mimi mwenyewe niwe front kuhakikisha naweza kukifanya kwa usahihi kabisa. Ndio maana unaona pitch imesimama kwa sababu ninapenda ambacho ninakifanya. Yeah.
Sawa. Na Sema ukipenda unachokifanya basi siku zote kinakuwa perfect.
Yeah, kweli.
Sawa sawa. Lakini meneja, nusu fainali ya michuano ya FA mnyama Simba alishuka hapa jana, lakini pia Singida Black Stars amekuja kuchezea nusu fainali yake hapa. Ulipopewa taarifa kwamba bwana kuna nusu fainali ambayo inakuja kuchezwa hapa, nataka kufahamu maandalizi yalichukua siku ngapi mpaka kuhakikisha kwamba bwana mechi imeenda salama na imeisha salama.
Maandalizi kwetu sisi hayakuchukua muda mrefu kwa sababu ya vitu ambavyo tunaviweka bora wakati wote. Uwanja wetu sisi tunautunza kila siku. Kwa hiyo hata tulivyopata taarifa ya nusu fainali kuja hapa, kwetu sisi haikutuia ugumu sana katika kufanya maandalizi kwa sababu pichi ilikuwa ni issue ya kuirekebisha tu kidogo. Sawa? Kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa inatumika tumika sana na timu ya Fountain Gate, lakini tulikuwa na Polisi Tanzania ilikuwa hapa, Singida wenyewe walikuwa wanautumia huu baada ya uwanja wao kuwa umefungwa. Kwa hiyo tunautunza kila siku. Kwa hiyo tulifanya vitu vidogo tu kuhakikisha tuna maintain nyasi iwe green wakati wote mpaka mchezo unapokuja kufika, lakini pia miundombinu ya uwanja tuliweza kurekebisha tu vitu vidogo kwenye dressing rooms, tuweza kuweka kabati kwa ajili ya kutundukia zile jezi ambazo wachezaji watakuwa wanazitumia wakati wa mchezo. Lakini pia kitu ambacho kingine tulifanya kwa ajili ya nusu finali ni kuhakikisha kwenye room ya referees tuliweka choo kwa sababu kulikuwa hamna choo pale kwenye room yao. Kwa hiyo vitu vingine ni marekebisho madogo madogo tu ya miundombinu kuhakikisha mchezo unachezwa katika hali ya usalama na kila mmoja ambaye anakuja Babati basi kushuhudia hii mechi aweze kuenjoy na aweze kurudi akiwa na raha mustarehe kabisa.
Sawa, pengine ubora ambao umenielezea hapa, namna gani ambavyo mlifanikiwa kuweza kuboresha uwanja, hili linaweza likawa ni funzo ama somo la namna gani kwa watu ambao wamepewa jukumu kubwa la kusimamia viwanja?
Kwanza kitu ambacho nitakisema ni kila mtu ambaye anapewa kazi yoyote ni kuipenda kazi yake. Ukishaipenda kazi yako ina maana una uwezo wa kuifanya kwa namna yoyote ili iweze kuonekana bora. Kazi ikiwa bora utapata sifa kutokana na kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe kuweza kuipenda kazi yake, lakini pia kuhakikisha anatimiza majukumu yake kwa 100% lazima tu atapata kile ambacho anakitarajia.
Ni kijana ambaye umeaminiwa. Hebu niambie, tunaweza tukapata ile mwishoni mwa msimu tukaleta tuzo hapa tena?
Of course, katika kile ambacho unakifanya unategemea rewards. Sawa, kwa hiyo inshallah kila kitu kikienda vizuri basi Mungu akitubless tutapata tuzo inshallah.
Tutaingia na sisi huko.
Yes.
Lakini nilishawahi kuchukua tuzo huu, nakumbuka hapa kuna tuzo ilikuja hapa.
Yeah, mpaka saa hizi tuna tuzo mbili ambazo ziko hapa, yeah.
Tuna tuzo mbili. Kwa hii Mungu akibariki inaweza ikawa ya tatu ikaja tena huko.
Yeah, of course, tumuombe Mungu, yeah.
La mwisho meneja, nisikuchoshe, nataka kufahamu, nikikutazama umri wako wala sio mzee, ni kijana kabisa mwenye nguvu zake. Wakati unapewa sasa hii dhamana ambayo uko nayo sasa hivi, ulikuwa katika wakati gani? Kwa sababu si kila mtu anapopewa nafasi basi anaweza kuitumia vyema.
Of course ni taarifa ambayo nilipokea baada ya aliyekuwepo meneja hapa kwenda masomoni of course. Na mimi binafsi ni mwajiriwa wa halmashauri.
Wa halmashauri.
Yeah, na by professional mimi ni agricultural officer.
Okay, basi ndio maana imekuwa si ngumu sana.
Yeah, kwa hiyo baada ya kupata barua ya kuja huku, ni kama tu kubadilishwa majukumu, unatolewa upande mmoja unaletwa huku kwa ajili ya kusimamia kitu kingine. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa sababu unakabidhiwa uwanja, unasimamia vyote ambavyo viko ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni faraja kuonekana kati ya watumishi wengi ambao wako katika halmashauri ya mji wa Babati kuchaguliwa mimi kuja kusimamia hapa. Na ndio maana nafasi ambayo niliipata na hakikisha naitendea haki kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, mimi meneja nikushukuru sana kwa muda wako, lakini na mimi pia nataka unifundishe huku. Niwe na taaluma mbili mbili.
Okay.
Yaani nikifeli plan A inakuja plan B.
Sio mbaya, sio mbaya.
Si inawezekana?
Yeah, sio mbaya. Inawezekana, inawezekana kabisa.
Mambo ya vilimo vilimo nini unifue kwanza huku.
Haina shida.
Shukrani sana meneja.
Aya, asante sana.
Yes, huyo ni meneja wa uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa. Umeweza kumsikia hapo namna ambavyo amezungumza, ni namna gani ambavyo wamefanikiwa kuweza kutunza na kuboresha uwanja huu kwa viwango ambavyo umevishuhudia hapa kwenye mchezo wa nusu fainali ambayo ilipigwa hapo jana, ni Simba dhidi ya Singida Black Stars, na huyo aliyozungumza hapa ndiye meneja na ndiye ambaye anasimamia mambo yote ya uwanja huu yanakwenda sawa sawia. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ipo hapo Amani Ndimbo.